Is done. This is a game being played here. We want the register brought here.
Ni kizungumkuti kilichotia aibu chama cha ODM wakati jamaa hawa kwa jina maarufu Men in Black walipovuruga shughuli ya uchaguzi wa chama hicho. Na huku kitendawili cha aliyetekeleza maovu hayo kikiwa hakijataguliwa, huenda jopo kazi lililobuniwa na chama hicho kikapata kibarua kigumu kukitegua, huku lawama zikisheheni kuhusu wakereketwa wa rabsha hizo.
The so-called men in black are purported party youth recruited by known personalities in this party. Otieno Kajwang', Reuben Ndolo, George Aladwa, and the likes who hired these people, and even a whole Senator Elizabeth Ongoro.
Na nataka kuambia Babu na wenzake, hakuna mtu mimi nilihire kuja kuharibu mkutano ya chama cha ODM ambayo mimi naipenda. Yeye kama na hayo madai ambayo nimesikia akisema, nataka apeleke kwa kituo ya polisi na polisi wachunguze vizuri, na pia hao wachunguzwe.
Shutuma hizo hazikumsaza kiongozi wa chama Raila Odinga ambaye pia amejitenga na waliopanga njama hizo.
How can you organize to disrupt your own function to which you have invited such dignitaries from outside the country?
Raila alionekana kuziachia mirengo yaliyokuwa yakizozana kutafuta jibu, huku akiashiria kwamba wao wanaelewa fika kilichotendeka.
The team Ababu know exactly what happened. Same thing with the team Zani.
Kidole kingine cha lawama kilielekezwa kwa makao makuu ya chama hicho.
Persons ostensibly hired by the party to provide security were the source of the insecurity.
Siku 10 baadaye, bado swali ni lile lile. Je, vurugu hivyo vilipangwa? Kendagor Obadia, Citizen Nipashe, Nairobi.